Itakuwa sawa sana nikisema Merry Christmas and Happy New Year, hata kama Christmas tayari imepita. Nasema Merry Christmas kwa sababu ilikuwa Merry Christmas kweli kweli. By the way, niwapongeze tu ndugu zangu katika imani Harmonize na Kajala kwa sababu mambo ni mazuri kweli kweli. Unaambiwa sasa hivi penzi limerudi kwa kasi ya 8G. Unajiuliza 8G hamna, lakini kwa nini penzi limekuwa na kasi hiyo? Kwa sababu limerudi kwa kasi kubwa kweli kweli, na ni habari ambayo mpaka sasa hivi sijaona mtu ambaye yuko disappointed na wawili hawa kurudiana, kwa sababu they have been there on that down road. Yani wanakuwa wote wanaachana, wanarudiana, wanaachana, and we down for that. We love to see that kwa sababu love, it's all about ups and downs, si ndio eh? Sasa Harmonize amejitosa, amejivika mabomu, anakwambia kama ikitokea Kajala akakubali kumpa mkono wake tena, basi atamvisha tena pete. Ah! We love what we see, bana. Love is a beautiful thing. Hongera sana Harmonize, hongera sana Kajala kwa sababu they found each other. Wewe na mpenzi wako ambaye unahisi mnapendana, mmefika wapi? Ah, come on, msiingilie mahusiano ya watu. Me, I'm down for anything. Kama Harmonize na Kajala wameamua kuwa pamoja tena, we celebrate. Like, where? We celebrate. Yani wakiamua kuwa pamoja, we here. Wakiamua kuachana, we here. As long as they are happy, we happy for them too. Au nyinyi ni haters? Because I can be anything but not a hater. Ah, hell no. Karibu sana sana, hii ni E Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry. Of course, mimi ni Bintu Jerry, niko hapa kukupa habari hii ya Harmonize ambayo ameiandika mwenyewe, sio kwamba nayatoa tu mimi maneno yananitoka, yeye hajasema. Kasema mwenyewe Harmonize. Mimi nafikisha tu ujumbe kutokana na nini? I'm happy for them. So nafikisha tu ujumbe wa kile ambacho amekiandika mkubwa wa kazi Harmonize mwenyewe. Karibu sana sana sana, niko na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza, make sure unaagiza nao kwa sababu ni kuzuri, ni kuzuri sana. Sasa Harmonize anasema kwamba moja kati ya kitu ambacho kilimfurahisha sana ni kumuona Kajala kwenye eneo lake la kazi tena, yani kumuona Kajala kwenye show yake. Me, I love this man. Okay, nitakusomea kile ambacho amekiandika Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story akiwa anatuonyesha mazingira ya sehemu ambayo wapo. Nafikiri bado wapo Zanzibar. Big shout to them because it's giving some vacation vibes. So Harmonize ameandika hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story, na kawa anajaribu kuelezea namna ambavyo amekuwa excited kumuona mpenzi, I don't know how to call her, mpenzi wake, let's say mpenzi wake Kajala kwenye eneo lake la kazi. Ameandika hivi: If you start talking about, okay, if I start talking about my girl, oh, love of my life, sitoweza kumaliza leo. Lakini pia siwezi kukaa kimya, pia siwezi kuchukulia poa swala la yeye kuja kwenye show yangu. I was so happy to see you again at my workplace. Tumepitia mengi, tumekuwa kama ndugu nao. Kwenye jina lako, I mean, kwenye jina langu kuna jina lako, na kwenye jina lako kuna jina langu. The world is so happy for us. Yes, we are happy. Okay, naendelea kunukuu. Endapo mkono wako utapokea, I will put a ring on your finger again and forever. Let's restart. Oh my God! Damn, Harmonize amemaliza. Like, when a man is in love, you can see a lot of things. Like, Yo, Harmonize amejimaliza sana kwenye hii post, anakuambia kama endapo, sorry, not kama, endapo mkono wako utapokea, nitaweka pete tena kwenye kidole chako na nitaweka daima. Tuanze upya, let's restart. Ah, Kajala, can you say yes please? Anyways, wakati huo mi naendelea kufurahia tu kile ambacho amekiandika Harmonize. Kajala pia anawaonyesha watoto wadogo kwamba nyinyi hamjui chochote kuhusu mapenzi bana, nyinyi hamjui chochote. Mimi na Hamo tumepitia mengi ujue, alafu mi sitaki ushauri wenu, yani nyinyi endeleeni kushauri, lakini mimi I'm down for anything from him. We just to see love taking place. Hey. Kajala yeye kwanza ameanza kaposti wimbo wa Harmonize na Mbosso leo. Amepost, yani ana support kazi ya Habi. Okay, not Habi. Baby. Yeah, Habi tumeenda extra miles, right? Alafu akaja huku na huku, huku na huku, akapost picha yao mpya wakiwa Zanzibar. We uogopi? Mi siogopi, hata napenda tu kuona hiki ambacho kinaendelea mtandaoni, kwa sababu Kajala ananipa maana halisi ya go for what you love. As long as you are happy, nothing else matters. So she's happy. Your opinions doesn't matter to her. And it should be that way kwako pia, kwa sababu ukijali sana watu watasema nini na nini. If you love him, if you love her, go for it. Because unataka utoche your heart kwa sababu ya maneno ya mtandao? No. Have love openly. Usipende kwa kujificha ficha, sijui watatuonaje, watatuonaje, wakina nani, ili iweje. You just go for it. Love openly and don't give a damn about anyone. So I'm happy for Kajala, I'm happy for Harmonize, I'm happy for them kwa sababu they deserve each other. Yani yote walioyapitia yote yote, washindwe kuwa pamoja, nyie na nyie muwape break wenzenu. He, kwani mna shida gani? Washindwe kupendana? Waacheni bana we. Anyways, una lolote, you know where to drop your comments. Yeah, drop it and drop it now. Mi naitwa Sarafina Jerry. Mi ni Binto Jerry and I'm here to cherish the love we love of Harmonize and Kajala. Drop your comment. Kama namuona Samcha Upole anavyo mpamba pamba shemeji. Niliona comment ya Samcha Upole. Kajala alipost picha yake alafu akaweka, by the way ni post yake ya mwisho sasa hivi. Sijui kama utakuja kuisikia hiki akiwa amepost nyingine, sorry for you. Afu akaweka wimbo wa leo wa Harmonize na Mbosso. Samcha Upole ambaye ni manager wa Mbosso, I mean wa Harmonize, ni mdogo wake pia, aka comment mwenye wimbo. Wow, we love to see this from Shemejis. Drop your comment. Bye.